Naam, karibu ndani ya Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane katika kipindi chetu cha hii siku ya leo. Tuna muda mrefu sana ambayo hatuwaletee vipindi vyetu rasmi kupitia ndani ya studio zetu. Kidogo kuna mambo ambayo yalikuwa kati hapa katikati, lakini leo ndani ya studio zetu hizi hapa tunaye mgeni rasmi, na si mara yake ya kwanza kutembelea harakati za Al Huda, si mara ya kwanza kushiriki naye katika kwetu sisi tunamuita ni mlezi wa vijana, mpambanaji katika harakati za Burundi, maarufu sana. Si mwingine ni Sheikh Muhammad Kandjali. Atapita hapa kusema nasi angalau ni dakika 30 tu, ambao natamani sana tujifunze kwa pamoja. Na wewe una maswali ya kuweza kumuuliza. Kwanza na kuachia namba yake hiyo hapo ya WhatsApp, unaweza ukamsemesha baada ya kipindi hichi, lakini unaweza ukaiandika maswali yako pia kupitia hapo chini ya comment, kama itatokea kumrudisha tena aje kuyajibu maswali yetu na ya kwako ambayo utakakuwa umeandaa. Muhammad Kandjali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dunia inakutazama kupitia Al Huda TV Burundi. Siku nyingi sana haupiti kupitia vipindi vyetu leo rasmi, lakini ningetamani kwanza wale ambao wanaokutazama kupitia kipindi chetu, Muhammad Kandjali, katika siku za nyuma zimeelekea kwamba umesafiri pengine na wewe umetoka Burundi. Ni kweli harakati zako bado ungaliki nyumbani?
Naam, alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ni kweli mimi ni mmoja katika wanadawa wa hapa nchini Burundi, lakini dawa tunaifanyia nchini kwetu hapa mpaka nje ya nchi. Mara kwa mara huwa tunatoka na tunarudi, ila makazi ni Burundi na kazi rasmi tunaifanyia hapa nchini kwetu. Mwenyezi Mungu aibariki Burundi na Warundi kwa jumla.
Dunia namna ilivyo. Pointi yetu sisi leo tutajadiliana hapa kwa pamoja matukio ambayo yanaendelea kutokea katika ulimwengu. Wamoja wanasema kwamba ni dalili za kiyama. Nianzie Zanzibar ambayo ni Tanzania, alizuka mmoja katika kina mama, amezuka huyu maarufu sana, amejiita Mtume Salama. Na mtume huyu anasema yeye ni Muislamu, lakini kikubwa katika hilo anasema takriban zaidi ya miaka 10 ndio Mungu amemtuma
Mimi nimesema mimi ni mtume na ni miaka zaidi ya 10 iliyopita.
duniani. Ameanzia Zanzibar na amelithibitisha hilo kupitia video clip ambayo jamii na dunia unaiona, na ameenda pia katika viongozi ambao wanaopatikana pale Zanzibar.
Nilifika mimi mpaka ofisi ya Mufti, nikaongea na viongozi pale, baadhi yao.
Nikatamani hili kwanza kabla halijatembea East Africa, lakini wewe kama mwanadawa katika nchi yetu hii ya Burundi, akizuka mmoja katika jamii ya Kiislamu, akizuka mmoja katika ulimwengu huu akajidai kwamba yeye ni mtume na ametumwa na Mungu, sisi Waislamu tusimame katika upande
Sasa twaiomba serikali, hii serikali twaiomba itufuatilie kwa huyu mtume mwanamke, hatumtaki siye mtume salama.
Naam, tunamshukuru Allah mara nyingine, sala salam zimwendee kiongozi wetu Mtume Muhammad sallama ambaye ndio mwisho wa manabii. Kwa kweli, kwanza kabisa nimpongeze Bwana Hamza Mahane kwa studio hii ya Al Huda TV na harakati zote za Al Huda zinazofanya, kwa kweli matunda yake ni makubwa. Allah mbariki Ustazi Hamza Mahane na kundi lake na wafuasi wake wote, Allahumma amin. Kwa kweli hiyo habari inasikitisha, nimeipata siku kadhaa za nyuma ya kwamba kuna mama ambaye kwa kweli Subhana al-Malik al-Quddus anadai utume na ametokea katika nchi ya Tanzania.
Mimi nimesema mimi ni mtume na ni miaka zaidi ya 10 iliyopita. Nilikuja hapa Zanzibar na sikuja tu nikasimama nikasema mimi mtume. Nilifika mimi mpaka ofisi ya Mufti, nikaongea na viongozi pale, baadhi yao.
Subhanallah, hakika mtume wetu Muhammad sallama yeye ndo alifunga mlango wa utume na unabii. Alafu dini yetu ya Kiislamu uzuri wake ni dini ambayo imekamilika, imejitosheleza, na ndio maana hakuna mlango hata mmoja ambao unaweza kumfungukia mtu ambaye ataleta uzushi wake katika hii dini. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yoyote yule Muislamu awe yoyote yule hapa duniani atakayeleta kitu katika hii dini yetu ya Uislamu ambacho hakina asili, ma laysa minhu, hakina asili ndani ya Uislamu, manake hakina asili kwa Allah, Qur'ani wala sunna mutahara ya Mtume, fahuwa raddun, hicho kitu kinarejeshwa kwake wala hakina nafasi yoyote katika Uislamu. Anasema Ibn Mas'ud, sahaba bwana Mtume, ya kwamba ittabi'u wala tabtadi'u fakad kufitum, fateni, Uislamu umekamilika, ni kitu kiko tayari, fuateni wala msizui, faqad kufitum, eleweni ya kwamba mshatoshelezwa. Maswala yote ukiyaleta katika Uislamu Allah na mtume wake washatolea majibu. Swala zima la huyo dada sijui Salama kujiita mtume, huyu ni muongo, ni mtu ambaye anadai mambo ambayo hakuna. Allah katika Suratul Ahzab aya 40 anasema Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum, hakuwa mtume wetu Muhammad sallama ni baba yoyote katika vijana wenu. Mtume si baba yoyote, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Lakini Allah akasema huyo Muhammadi si baba yoyote, walakin rasulallah, lakini ni mtume wa Allah, wa khataman nabiyyin, na yeye ndo wa mwisho wa manabii. Na katika hadithi mtume anasema kwamba ana khatamun nabiyina fala nabiyya ba'di, mimi ndo wa mwisho wa mitume na manabii, wala hapato kutokea nabii yoyote baada yangu. Kwa hiyo yoyote ule ambaye atadai utume baada nubuwati rasulillahi fahuwa kadhab, atakayedai utume na unabii baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, huyo tunasema kwamba ni muongo. Huyu da Salama tutamuomba haraka sana arudie katika haki na kanusha aliyoyadai, sababu kazana hivyo aelewe ya kwamba kwanza ni murtadda, amesharitadi, alafu vile vile hukumu yake ni kuuawa katika dola za Kiislamu. Kwa hiyo kama ujumbe wetu utamfikia, arudi haraka kwenye sheria ya Mungu, amtake Allah msamaha na awabainishie watu ambao walikusha kuwa na imani kwamba yeye ni mtume, na yeye sio wa mwanzo wala hatakuwa wa mwisho, kwa sababu hizi ni dalili za kiyama. Palikuwa watu waliodai utume baada ya mtume, akiwa mmoja alikuwa anaitwa Talihatu ibn Khuwailid al-Asadi, akatokea mwingine anaitwa Al-Aswad al-Ansi, akatokea mwingine ambaye aliitwa Luqaitu ibn Malik al-Asadi, na mwingine anaitwa Musailamatul Kadhab. Hawa ni watu wote ambao walidai utume baada ya mtume, lakini walipigwa vita, wengine wakafanywa mipango wakauawa. Huyo hatakuwa wa kwanza wala wa pili wala sio wa mwisho. Kwa hiyo tunamlingania arudi kwenye Uislamu, na la sivyo ajiandae, la sivyo ajiandae, laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itamthibitikia muda si mrefu. Narudi kusema ya kwamba yoyote ule manidaa nubuwata baada nubuwati rasulillahi fahuwa kadhab, atakayedai utume baada ya utume wa mtume wetu Muhammad sallama, huyo ni muongo na hukumu yake ni kuuawa. Kwa hiyo mtume anasema ana khatamun nabiyina fala nabiyya ba'd, mimi ndo mtume wa mwisho kuanzia Adamu alayhi salam, mrorongo amekuja yeye akaja kufunga mlango, la nabiyya ba'di, hakuna mtume wala hakuna nabii atakayeja kutokea baada yangu mimi. Kwa hiyo huyo ni mmoja, na kabla ya miaka kama ni mingapi tuliwahi kusikia sijui Morogoro alitokea na kwingineko duniani huwa wanatokea, lakini Waislamu duniani eleweni ya kwamba hapatokuja kuwa nabii wa haki baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu atunusuru, na ni mambo ambayo mtume aliyatabiri ya kwamba miongoni mwa dalili za kiyama, maana miongoni mwa vitu ambavyo vikitokea muelewa kwamba kiyama kinabisha hodi ni watu kudai utume. Mwenyezi Mungu atunusuru na fitna za watu kama hawa na atujalie istikama mpaka mwisho wa maisha yetu.
Amin. Na Muhammad Kandjali, mimi na imani kwamba nasaha na majibu ambayo umeyatoa yamejitosheleza. Lakini nyinyi kama wanadawa ya Afrika, lakini nyinyi kama wanadawa katika nchi yetu hii ya Burundi, lakini bado tunaona kwamba njia au mifumo inazidi kwenda inabadilika. Hapa nikimaanisha kwamba kuna wale ambao licha ya kujiita mitume wanajiita masharifu Tanzania, lakini kadhalika ili pia la masharifu kuongezeka, ni wazi kwamba ndio tayari kwamba tumepata njia mpya ya kufikisha ujumbe.
Na hiyo ni miongoni mwa masuala ambayo yanavuma sana, lakini hana ukweli hata mmoja. Sharifu ni mtu mtukufu, na Allah ametukataa ndani ya Qur'ani, wala tuzaku anfusakum huwa alam biman ittaqa, msizitukuzi nafsi zenu, Allah ndo anamjua mcha Mungu ni nani. Na vile vile kwenda kwa mtu wa kwamba huyu ni sharifu akiniombea dua ni moja kwa moja, ili jambo mnajidanganya ndugu zangu Waislamu. Wewe jitahidi uwe mcha Mungu, ukiomba dua itakubaliwa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah anasema hakika Allah anapokeaga dua za wacha Mungu. Sasa wote amjua mcha Mungu ni nani, asiyekuwa mcha Mungu ni nani? Kumbe ni wewe kwa nafsi yako, wewe kwa mwenyewe ujitahidi ufate sheria za Allah, uepukane makatazo ya Allah ili uwe miongoni mwa wacha Mungu, na hatimaye ukiomba dua ikubaliwe. Kwa hiyo hakuna sharifu rasmi kwamba huyu mtu ni sharifu akiomba dua itakubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala aliweka sifa za wacha Mungu na akatuhimiza Si tujipambe na hizo sifa ili hatimaye tutakapomuomba dua tukubalie dua. Lakini fulani, mtu fulani Morogoro, mtu fulani Bujumbura, mtu fulani Lubumbashi, ule akikuombea dua inapita. Haya mambo hakuna katika Uislamu, wala hakuna kitu kama hicho. Ndugu zangu wa Kiislamu, turudi katika suna za Mtume wetu Muhammad sallama ambazo alieleza nyakati za kuomba dua inakubaliwa, sehemu ukiomba dua inakubaliwa, na matendo fulani ambayo Muislamu kiyafanya ni sababu ya dua kukubaliwa. Haya ndio mambo ya mtu kujihitamu kuliko kuhangaika, unakwenda kwa waganga, unakwenda sijui kwa masharifu, vitu ambavyo havina chochote wala lolote katika ushahidi wa Qur'ani wala suna za Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Unayetutazama unaweza ukaandika nawe maswali yako, lakini namba nairejesha tena hapo ya Sheikh Muhammad Kandjali, unaweza ukatamani kumuuliza lolote. Muhammad Kandjali, kuna watu ambao wanatutazama, mtu amesongeka na mawazo, shida ni nyingi, matatizo ni mengi, hana pa kukimbilia, labda pengine ashaenda kwa wafumu. Kuna watu ambao matatizo mpaka anaona labda nikienda kwa wafumu ashapita huko, wengine washaenda mpaka kuzika vitu makaburini, wengine washazika vitu mpaka uani kwao, wengine washafanya kafara nyingi, lakini shida ni juu ya shida. Nini huyu asaidiwe?
Kwanza, kuamini nguvu za giza ni ushirikina, na ushirikina ni kurtadi, na ukirtadi ukifa ujarudi, elewa ya kwamba moto unakuhusu. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu amsamee mshirikina, lakini anasamee madhambi yote kinyume na shiriki amtakaye. Huyu ni mtu ambaye alifanya ushirikina na akafa ni mshirikina. Hilo ni jambo la kwanza. Alafu jambo la pili, hii kwenda unakimbizana, sijui nifanye hivi, labda stress zitoke, matatizo niliyokuwa nayo yaishe. Elewa ya kwamba unakwenda mbali, dini imemaliza. Tapenda kumpa anti-stress moja, kitu ambacho akishikamana nacho itakuwa ni sababu ya Allah kuondolea matatizo na misukosuko uliyokuwa nayo, ndugu yangu Muislamu. Mtume wetu Muhammad katika hadithi sahihi anasema, man akthara al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa razaqahu min haythu la yahtasib. Mambo matatu Mtume anasema, man akthara, atakayefanya istighfara kwa wingi. Ndugu yangu, una matatizo, amka usiku, tawadha maji yako usiku wa manane, swali raka zako mbili, Bwana Hamza. Baada ya salatu laili, chikaa chini, ufanye istighfara kwa wingi. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Fanya istighfara kwa wingi kwa wingi, Allah atampa mambo matatu. Jambo la kwanza Mtume akasema, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraj, Allah atajalia kila ham, kila dhiki, kila stress, Allah atampa faraja. Kwa hiyo anti-stress ya kwanza ni istighfar. Wa min kulli dhiqin makhraja, na kila dhiki na msonga, biashara iendi, watoto waeleweki, mambo yamepandiana. Wa min kulli dhiqin makhraja, atakayezidisha istighfar, kila dhiki Mungu atampa matokeo. Alafu mwisho kabisa, warazaqahu min haythu la yahtasib, na Mungu atamruzuku katika njia ambazo asizitegemea. Ndugu zangu, tumeishi katika dunia sasa, dunia ya stresi na misukosuko na misongamano. Anti-stress zote hizi ambazo zinatusonga, turudi kwenye istighfara kwa wingi. Istighfara inamaliza mambo yote, ndugu zangu wa Kiislamu.
Na imani kwamba nimemleta Muhammad Kandjali kwa ajili ya kwako, lakini pia kwa wale ambao wameniagiza haya maswali, pengine naweza kawa ni msaada kwao. Mimi nilibebe haraka haraka Muhammad Kandjali. Kuna yule ambaye tayari ushatoa anti-stress, atatumia njia zote ile, lakini wako wale ambao marafiki zao wamechangia kuwapeleka huko kwa waganga, wako wale ambao rafiki zao, kwa sababu mtu anapokuwa yuko na changamoto anajikuta anaenda kumhadisia mtu, maskini ya Mungu, huyu ndo anambeba kwa namna moja wala nyingine. Nini hukumu ya huyu mtu kumbeba kwa mganga ima kwa nguvu za giza? Alafu tayari huyu ameshajikuta kwamba amefanya chale, labda pengine kwenye mwili wake mganga amemchana chale, labda angaliki na hirizi ndani, anaokopa kwamba nikitoa naweza nikazurika. Huyu aliyempeleka kwanza, dini inamwambiaje? Huyu naye bado angaliki na hirizi, labda nyumbani, labda anatembea nayo mkononi, labda ashachanjwa, labda ashafanya kafara, ashafanya kwa namna moja wala nyingine, ambapo kila kikaa ikumbuka anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Nini hukumu yake hawa?
Kwanza, wote wawili walikuwa kwenye njia ya upotevu, walikuwa katika njia ya upotevu. Alafu uzuri wa dini yetu ya Uislamu, Allah anasamehe madhambi yote. Katika hadithi al-Qudsi kuna sehemu Allah anasema, ya bani Adam, enyi binadamu, innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, Hakika nyi binadamu mnanikosea usiku na mchana. Hakuna binadamu aliyenusurika na makosa na madhambi. Mnamkosea Allah usiku na mchana. Allah anasema wa ana aghfiru dhunuba jamian. Piga mstari hapa Sheikh Hamza Mahane. Wa ana aghfiru dhunuba jamian, na mimi Allah nasamee madhambi yote. Kule nyuma tulizungumza kwamba inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Mungu asamee ule ambaye anamshirikisha. Hapa ni mtu ambaye mata mushrika, alikufa ni mshirikina. Lakini mtu hata awe mshirikina, awe muuaji, awe mzinifu, awe atakavyokuwa, akijaliwa kutubu kabla ya kifo, Allah anasamee madhambi yote. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Allah anasamee madhambi yote, na Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu pia ni mwenye huruma wa hali ya juu. Mimi ningewahusia yule ambaye alishakuwa na machana nini, akitubu Allah anasamee yote. Na ule ambaye bado alimuelekeza ndugu yake, na yeye tunamuhusia atubu. Akitubu, ataubatu tajubu ma kablaha, toba inafutaga vitu vilivyotangulia. Mtu kitubu kwamba ya Rabbi, nilikuwa mongo, nimefanya uongo muda mrefu, naomba unisamee. Hii toba ya uongo, uongo wote ambao ulitangulia toba, Allah anasamee. Na ndio toba ya uzinifu, ndio toba ya kuiba, ndio toba ya kuua na kadhalika na hivi. Kwa hiyo tu tunawahusia warudi kwenye toba, wamuombe Allah msamaha, wajutie makosa yao, wamwahidi Allah kutorudi kwenye makosa hayo. Inshallah kwa huruma wa Allah na utukufu wake atawasamee na atawekea wepesi.
Muda si rafiki, muda si rafiki, kwa sababu baada ya hapa Sheikh Muhammad Kandjali wako kina mama ambao wamemsubiri kwa ajili ya mudhakara wetu ambao unaendelea hapa kila Ijumaa. Tutakuwa tunakuletea kipindi hichi ambacho tunaanza na mgeni hapa, alafu tunaenda katika mudhakara wetu. Kwa kufungia, neno lako la mwisho ambao kwa watu ambao wanaokutazama kupitia siku ya leo.
Neno langu la mwisho, dunia imefikia pabaya leo. Dunia ni kama vile baraka ya Allah subhanahu wa ta'ala imeondoka ama ni ndogo sana. Na kuhusia ndugu yangu Muislam, popote ulipo duniani, ukiwa Europa, ukiwa Afrika, ukiwa Amerika, ukiwa sehemu yoyote, jiitamu na dini yako. Hakuna mafara, hakuna makimbilio zaidi ya kushikamana na dini yako. Na dini nini Waislamu? Ni Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Acha kutupa mkono dini yako, acha kupuuza dini yako, acha kuachana na maswala sheria za Allah alizokuamrisha, wewe unafuata anasa ya dunia. Shikamana dunia yako, dini yako, dini yako ndo furaha yako duniani mpaka kesho akhera mbele zake Allah tabaraka wa taala.
Nilikuwa naye hapa ni Sheikh Muhammad Kandjali, na imani katika mengi na machache tuliweza kusafiri naye hapa. Chini ya comment unaweza ukaandika maswali yako, lakini namba yake niyo hapo ya WhatsApp, unaweza ukamuuliza. Si mwingi wa kusema kwa sababu kuna umma uko hapo nje unatusubiri kwa ajili ya kumsikiliza tena Muhammad Kandjali. Ulikuwa pamoja nami kupitia kipindi chetu hichi ndani ya Al Huda TV Burundi. Mimi ni Hamza Mahane.
Vyenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo kwa jamii.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.